Star Soccer Academy was established in 2013 in Eastleigh with an objective of giving back to the society. Former KCB, Bandari and Ulinzi Stars coach Richard Shedu was the man behind the idea. Speaking exclusively to the Touchline crew at their training base, the ex-Harambee Stars striker said nurturing talent from the grassroots to control the youth from engaging in drug abuse and other crime-related activities inspired him to initiate the program, which has seen over 60 kids enroll in existing three categories of under 13, under 15 and under 17.
My first reason actually is to return to the community and do something for them, because I am born and brought up in Majengo. So I'm coming from the slum area. Now at least I have managed to play in the national team and then even to coach the national team, you see, and to coach many other clubs, you see. So to me, I know the kind of problem they are facing. We have many talents and in our areas, but some of them that they lost on their way, you see, because when I was a kid, there are some very, very good players more than me, but they don't make it. Why? Because they engage themselves in other vices, bad social vices. So they went away and then they lost those chances. So I can imagine, I was playing in the national team, but I knew there are some 2, 3, 4 players, they are good than me. They could have made it, but they didn't make it because of those things. You see, so that was the reason why I said I have to form an academy, you see, and then I see to how I can develop players, you see, so that they can get focus. And because I know that talent right now, even during our days, football was nothing. It was just fun, you see. But right now, football is business. Huh? Football is work, you see. So at least if they can maybe, you see, because of the challenges they get, most of them, they don't do well in school, but they have that talent. So this talent, we can help them in their life.
With each kid paying one-off registration fee of 500 bob and 300 Kenya shillings worth of monthly contributions, Shedu says the amount has not been enough to sustain the operations of the academy. Therefore, he is looking forward coming up with an alternative business whose proceeds will fund their daily activities.
Actually, it is quite difficult because when I started, I really depended on my former players, my coaches, so many people, because I'm known. So I expected from my friendship with other people and the many players that have coached, they'll give me a lot of support, and the stakeholders. So far, I've been with this academy for 4 good years. I'm running it by myself and few friends. I started a tent business, I hiring of tent and chairs. That's the only business now is helping the team. Now you see that is a seasonal business. It's not something that you can generate income every day, you see. So now I'm thinking, I'm looking for my friends maybe to come in and help so that I can start a cyber cafe, because I believe we have only one cyber cafe in this area. So if Star Soccer can start another one, and then with the parents that I have, because I'm handling about 60 boys, with their parents, I think we can start a good business that will generate money that they can help the team. So with those two business, I'm sure we can handle it, because you see, the youth players, they don't have a lot of expenses. You see, it's only maybe transport, maybe repair, the coach, such kind of a thing. So with that kind of business, at least I'm sure we can do something.
Burundian international and former Sofapaka goalkeeper Idris Ndikumana, who coaches the academy, hailed the potential he's witnessed so far among his players, noting that the hard financial times has been the only undoing at the team.
Si kazi rahisi, sababu kukochi vijana tena watoi si kazi rahisi, sababu afadhali ukochi professional, sababu yeye anajua anataka maisha yake, anajua yeye anataka, anachezea salary, anataka nini. Kijana sometime hii timu yetu vijana wengi ni mtaani hapa Majengo nini, unakuta kwanza nakuja wewe kocha anakulilia njaa, unakuwa mkochi mtu kwanza iko na njaa, ako na mashida, inaomba viatu, kocha Shedu njoo anze pigana na viatu nini, yani unaona unapitia hali ngumu. But talent kwa vijana iko, talent iko. Shida ambayo tuko napitia ni hiyo matatizo ya familia, pia na timu yenyewe na matatizo yayo. Hatuna yani watu wanatusupport, inatukuia ngumu kiasi, lakini talent iko kwa watoi, sababu kwa hii miaka 2 niko nao Nilikuwa ni watoa watoi wawili national team under 13. Wengine walikuwa watatu waende trials Man City, wa umoja under 13, wengine wawili under 15, but sikujua kitu kikiliendelea sababu wasiende, lakini walikuwa tuambia sababu ya visa zilitoka, bado hapo visa zikitoka, lakini hatukujua kitu ilisababisha wakwenda.
Ndikumana, a brother to gifted striker Abdul Fiston Razak, who also played for Sofapaka, insists despite failing to make a move to Gor Mahia in 2015, is optimistic he will be back in top flight soon.
Mimi bado kijana mdogo, 23 years, bado nacheza, bado nina plani nyingi ya kucheza. Kama hii season napaswa cheza. Hii season nilikuwa concentrate sana hawa vijana sababu walikuwa league, kwa nilikuwa nicheze Sony Sugar, ila sasa nakia jipata tuko league, kisha na hiyo league tunafatana kabisa, na mimi ilikuwa ndio ikue cup yangu ya kwanza nikuwe nayo, niseme ikue cup ya pili nikuwe nayo, lakini hiyo cup ilikuwa muhimu sana, ndio nikajiconcentrate sana na watoi. Bahati mbaya hatukuwin league, tulipata nafasi ya pili kwa league, ile ilikuwa tu sawa. Ndio plan yangu ya hii season, nataka nicheze, bado ningali kijana. Kawaida yangu mimi mchezaji sinaga club. Club hiyo atanifurahia ndio nakuwa klabu yangu saa hiyo. Lakini kuna zingine klabu napendaga kama Gor Mahia, napenda kama FC, sababu ni klabu zenye hazitaki ku lose. Sana ukicheza klabu yenye hutaki ku lose, una work hard. Kivyangu mimi ndaendelea ku work hard talent yangu na kwa watoi, ninyanyue watoi, sababu hii ni academy nzuri tena kubwa, na watoi ni watu wanalani.
One of the academy players, Jenail Wanjiru, who has defied all odds to join the sport associated mostly with the boys, narrates her joining the game and calls upon well-wishers to fund completion of her high school education, having dropped out of Form 3 at St. John's Kaloleni, where she won Kenya Secondary School Sports Association title in Kisumu last year in 2016.
Mi nilikuwa na interest moja, in one or the other ball imenisaidia. Na mwenye alinifanya nikakuwa na hii interest ni Cristiano. Kwa nikiona Cristiano anacheza, so niko inspired in one way or the other. Nikasema acha nijaribu. I give it a try. Sikuwa perfect, but through training nikawa perfect. Saa easy, imekuwa challenge especially hapa kwetu Calif. Si ati kuna mademu anacheza ball hapa, ni mimi. I have to come ni train, na kuna house chores lazima ufanye, lazima uclean nyumba, vitu kaa hizo, lakini unajaribu kubalance zote, maanake pia talent is important. Ukiangalia Kenya ya saa hii, apart from masomo, ukiwa na talent it takes you somewhere. Sasa mimi nilisema acha nijaribu nione, if it takes me somewhere I'll continue. Na nimefika mbali through football, sikutarajia nitafika huko. Nilijaribu, nilienda trials pia ball games za secondary school, tukafika East Africa, tuko number 2 2016. Pia tuko tunajaribu tuone kaa tutabahatika tuingie national team, lakini we are not that perfect. Tuna train bado, lakini kiwango yangu nataka nikishafika national team nione vile itakuwa, at least ni change mentality ya wasichana wengine ambao wanaona mpira it belongs to men only. I belong to men, pia sisi women we can do it. So long as uko na passion na you are determined. Na pia ma parents watu support. Kama mi parents yangu, mother yangu ananikazia kidogo nisicheze ball, ball ni wavulana, but still lazima nikuje field. Maanake it's something I love. Once you love something na unaipenda ufanye tu na moyo wako wote, utafika mbali. Currently siko shule. I was to do form 4 this year, but kumekuwa na shida ya fee, niko home, lakini bado sija give up. Na natarajia mwaka ujao nikipata msaada from anywhere, nirudi shule nifanye form 4. Mi niko na passion, I love reading. Manake without education you won't go anywhere, especially for us women. Some wana drop just because hakuna fees, kuna challenges at home, but msi give up. Sasa ni time yetu ya kushine. Men wameshine sana, sisi tunahitaji kushine.
Harambee Stars under 13 player and Eastleigh High School Form 1 student Jabir Ali, who missed the Southampton trip by a whisker, On grounds of lacking passport, talks about his experience since joining the academy and appreciates his parents for granting him enough support to concentrate on both books and football career.
Imekuwa poa na hapa hivi nimeona iko na maendeleo na inaweza nipeleka pahali hata kama hiyo ni nini coach Edu alinipeleka hiyo, hata ni venye tu Mungu alipanga mpango yake. Passport yangu ilichelewa, nili apply late, alafu sasa nikaambiwa hizo trip next nitakuwa sure. Wazazi wangu wana communicate na coach, hakuna nini, wanatengeneza kitu chochote inaitishwa wanaleta. Sana communicate na coach sana na ananisaidia. Nacheza namba 10 na nispa ni nini ya Ander Herrera.
Captain Mohamed Misha, who is among a few players enrolled first at the outfit, reveals his mentors both local and beyond and believes the journey has been so great, having been exposed severally to international legends.
Star Soccer ni academy ilifomiwa 2013 na Coach Shedu, na mimi nilijoin 2013, na pia hii timu imesaidia watu wengi sana juu kama angeform academy tungekuwa tumeend up kwa vitu zingine hazifai, na pia amefanya tukakutana na watu maplayers wakubwa wakubwa, ma legend kama Kanu na Sunday Oliseh, na pia unaona tuko na coach experience Idrisa. Unaona hii ni team tu ya opportunity. Natamani kwenda kucheza Spain, nicheze na Ousmane Dembele, huyo ndo role model. Anacheza pale mimi nacheza, yani anacheza vile mimi nacheza, yani ndo role model. Si ati yeye ndo role model juu ameingia Barcelona, alikuwa role model tangu akiwa Borussia Dortmund. Kenya naweza sema Jamal Mohamed Malo. Malo, yeye unajua ni hapa mtaa. Yani ananipatiaga motisha pia.
Abubakar Mikidadi was not left out either, as he thinks the morale of fellow players is so good ahead of the kickoff of FKF Lower Tier Youth League, which they will be participants.
Tunajitayarisha kucheza league FKF. Venye tumejiandaa, tunajitayarisha kumaliza wa kwanza. Tumejiprepare vizuri, maplayer wako na morale, tunapeana support, kila mtu anacheza vizuri, ndo tunajitayarisha hiyo league. Sisi tunacheza tu boli yetu venye kocha ametufundisha na tunaweza shinda. Mimi nacheza position number 8. Role model wangu ni Victor Wanyama, na nikitaka kwenda nje, ule player anataka kucheza kama yeye ni Iniesta.
Star Soccer Academy is one of the three Kenyan academies set to benefit from the football clinics to be conducted by Germany's most capped player and former captain Lothar Matthäus, who is slated to arrive in Kenya on September 18th as part of a two-day Bundesliga Legends Tour. And Shedu believes the trip by former Bayern Munich star will massively lead to the growth and development of his players.
We are going to be part and parcel of that coaching clinic where he's going to hold it in Komarock, Maisa. So there'll be three academies there. Raisa of Kangemi, and then Maisa and Star Soccer. Star Times have really helped us in equipments. You see, uniforms, food, balls, and small other equipments we've gained from it. But the most gain we have gained is them, the legends themselves. Because the first one, we hosted Nwankwo Kanu, you see, through the same Star Times. So we hosted Kanu. Kanu gave a lot of motivation to the boys because him came from the same background. He played without shoes, with a lot of problems, but through his effort, he made it to Europe and became one of the best players in the world. You see? So at least, and then they came Sunday Oliseh. When Sunday Oliseh came, also, he added more knowledge, motivation to the players. And now we are going to have Lothar Matthäus.
Reporting for the Touchline on Y254, my name is Maxwell Wasike.